Jeshi la Polisi Wilayani Kahama Mkoani Shinyanga linawasaka watu waliotekeleza mauaji ya kikatili dhidi ya mkazi wa Majengo Sokola Manispaa ya Kahama Mkoani Shinyanga, Gongo Charles mwenye umri wa miaka 30 aliyeuawa kwa kuchinjwa na watu ambao hawajafahamika kwa madai ya kushindwa kuwalipa shilingi 400,000 anazodaiwa. Kwa mujibu wa baba mzazi wa marehemu Charles Kwilasa, tukio la kuuawa mwanaye limetokea Septemba 4 majira ya saa 5 na dakika 2 usiku baada ya mwanaye kudaiwa kuwa alikosa kiasi hicho alichoomba kwa mdogo wake Derick ili anusuru maisha yake.
Kwenye saa 2:30 tulipomaliza kula chakula cha usiku, tukaingia kila mmoja ndani kulala. Kumbe yule kijana ametoka nje kwenye saa 2:30 hiyo. Baada ya kufika saa 5 kama na dakika 20, akaja kwenye dirisha la nyuma kule kumgongea mdogo wake, nifungulie, kwa kuwa sana mfahamu. Alitoka kule alikolala akaja kumfungulia yote mageti mawili haya. Lakini wakati anamfungulia alikuwa na watu
Wangapi?
wawili. Baada ya kuingia ndani mle ndio wakaanza kudaiana sasa kwamba tupe sasa hela zetu. Ndio akaenda sasa kwenye chumba, kwa sababu kulikuwa na vitanda viwili. Akaenda kwenye chumba kule kumwamsha tena huyo aliyemfungulia mdogo wake, kwa sababu baada ya kufungua alienda kulala. Akamwambia, bwana mdogo, la 400,000 hapo niwalipe hawa wanadai. Akasema 400,000 sina sasa hivi, nimezinunua mchele. Ndio vurugu ikaanzia hapo. Nikasikia mimi tu nilisikia mwano. Baada ya kusikia ule mwano ndio nikafungua sasa na mimi huko. Nilipofungua nikaona watu wamefika kwenye geti hapa, wawili wanatoka wanaenda. Naye sasa aliyekuwa mle mdogo wake naye amefika hapo. Nikauliza kuna nini? Akasema kaka amekuja na watu wawili, lakini walikuwa wanasema kwamba niwape 400,000 wanamdai. Kwa hiyo baada ya kukosekana 400,000 ndio wakaanza kumpiga piga mapanga. Wao walisema kwamba kamwamshe mzee atulipe hela zetu. Yule kaka akasema hivi, mpaka tukamwamshe mzee nitawalipa kwa sababu hizo hela si deni. Ndio wakaanzia hapo kukata mapanga. Chanzo cha matatizo haya kweli yawezekana madeni, kwa sababu walienda kufanya biashara ya karanga na ni Tabora kule, walifanya na watu lakini walitoka wanadai 600,000. Akaenda tena kufanya biashara Mwakitolyo kule, akatengeneza hoteli, akawa anapika supu ya mbuzi, lakini kuna watu walitoka kule wanamdai mbuzi 12. Alafu hapa katikati mwezi wa 7 walienda tena nani Mwamnange, walienda na jamaa fulani kununua mpunga. Lakini katika kununua mpunga kule kuna siku moja niliitwa polisi pale, kawaambia kwamba mwanao anadaiwa 300,000.
Naye mdogo marehemu Derick Charles anazungumzia namna alivyoshuhudia kifo cha kaka yake.
Mimi kwa kweli yani ilikuwa mida kama ya saa 5 hivi. Nimelala. Akanigongea kule dirishani kwamba Derick, Derick, akaita masauti kama tatu, nikaitika na nifungulie, nifungulie.
Ongeza sauti kidogo.
Kweli nikaja hapa kufanyaje? Kumfungulia hapa nilipomjua sauti. Nikamkuta ameshikilia hivi kwenye pale nani kwenye geti hivi, nilikuwa nafungua, nikafungua tu sasa na mimi sikujua nyuma kuna nini. Nimefungua tu hivi nikarudi wapi? Ndani, nikaenda kupitiliza chumbani kwangu kule na kulala. Yeye akafikia hapa sebuleni. Fikia hapo sebuleni muda kidogo akaja akaniambia, una hela hapo? Nikasema sina. Akatoka tena akaenda wapi? Pale nanili hapo sebuleni. Sasa na mimi muda sasa ukapita kidogo, usingizi ukafanya kanipitia. Kunipitia usingizi na shangaa tu sasa kama vile kwenye ndoto nasikia sauti. Mtu analia, anapiga mwana, na kimya. Nikapanga sasa na mimi nini? Nikaangalia sasa kutoka sebuleni ndio nikakuta sasa hali kama hiyo. Ila pale natoka pale sebuleni nilisikia geti hizi zinarudishwa tu kama kitu kinakimbia. Kwa kweli sikubahatika hata kwamba kumuona ni nani aliyefanya hivyo.
Kiongozi wa Nzengo Salum Rajabu akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, hapa anafafanua.
Tukio hili nimepigiwa mimi simu mida ya saa 5 usiku, nikaambiwa hapa kuna tukio ambalo kuna mtu amevamiwa na amekatakatwa mapanga na watu wametoweka. Basi nilitoka nyumbani kwangu nikaja mpaka hapa. Nikajaribu kuchukua maelezo kwamba timu ilikuwa kuwaje, wakaniambia huyu kijana alikuwa amekula chakula, kamaliza kula chakula cha jioni akawa ametoka. Akaenda nje huko mitaani huko kidogo. Muda sio mrefu sisi tumeingia kulala, mwenye nyumba ananiambia tumeingia kulala, akaja kijana wake huyu ambaye ni mdogo wake na huyo marehemu sasa hivi. Ndiye aliyekuja kufungua milango, kwa milango imeshafungwa. Akamfungulia milango akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, maana kijana huyu yeye, huyu mdogo wake anaishi chumbani, yuko chumbani yeye kijana na hapa sebuleni. Kwa hivyo fungua mlango ile kijana, yeye akaendelea kwenda chumbani kule. Alivyoenda chumbani wakasikia majibizano, wanataka wale vijana tupe 400,000. Baadaye alichoongea kumuuliza mdogo wake kwamba bwana tunaomba unisaidie 400,000. Akamwambia mimi hela sina, labda muhamishe baba. Kwenye kumhamisha baba pale ndo kurukushani ikaanza ya vijana, maelezo ya familia.
Hata hivyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga George Kyando amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo na kuongeza kuwa jeshi la polisi wilayani Kahama mkoani Shinyanga linaendelea na msako wa kuwasaka watuhumiwa wa mauaji hayo huku upelelezi ukiendelea.